Ukijiona wewe umeamka salama, ujue mtoto wa Mdude hajaamka salama.
Kwa jina naitwa Francisca Abdurahmani, ni mke wa Lemi Swalo. Mimi na watoto watatu. Mtoto wa kwanza yuko form 4, wa pili yuko la saba na watatu yuko la pili. Maisha ya mwanzoni alikuwa anaendesha mume wangu, ujumla alikuwa tunasaidiana, ila kwa saizi toka amepata shida hii, sana sana ni mimi mwenyewe na ndugu zangu wachache wanaonisaidia. Kiukweli maisha yamebadilika, sio kama mwanzo ilivyokuwa. Napata ugumu kwa watoto shuleni, huwa wanakuja wanachama, wanakuja kutusaidia, kutushika mkono mara wanapopata nafasi. Kwa serikali, familia. Tangu alipopata hii shida alikuwa hawezi kutembea, saizi anaweza kutembea ila mkono hauwezi kufanya kazi. Ndio. Hawezi. Kwa hiyo ni yeye ni kukaa tu nyumbani, hawezi kufanya kazi yoyote. Na ubabu na bado tunaendelea, tukipata hela tunanunua dawa, maana na dawa za nanili za kila mwezi zile za pressure. Tukipata hela huwa tunanunua, tusipopata ndio hivyo hivyo tunapitisha. Naomba msaada wa matibabu, mkinisaidia hata bima ya afya nashukuru.
Asante. Mimi naitwa Chonya Elisha. Kama mnavyofahamu kwamba wiki hili ni wiki la kuwakumbuka mashujaa kwenye nchi yetu, na hapa tuko na shujaa Lemi, na tumekuja kumuona ndugu yetu si kwa furaha, tumekuja kumuona mwenzetu kwa huzuni. Baba watoto watatu, mke ana mke, na angepaswa awe anawahudumia watoto wake vizuri. Alikuwa anaweza kuongea vizuri, alikuwa anaweza kufanya shughuli zake vizuri, lakini sasa hawezi. Sio kwa sababu alipata ajali ya gari, sio kwa sababu alipata ajali nyingine yoyote au maradhi yaliyomsababisha akawa hivi, kwa sababu ya uchaguzi. Kwa sababu kosa lake kubwa ni kwamba alikuwa kwenye kituo cha kupigia kura, kwamba ni wakala wa Chadema. Kuwa wakala wa Chadema ilikuwa ndio dhambi yake, na ndiyo maana yuko hivi leo, hawezi kuongea, watoto wake hawezi kusikia sauti ya baba yao, ndugu zake waliokuwa wanamsikia hawezi kumsikia tena. Mke wake alikuwa anaongea na mume wake vizuri, lakini tangu hapo hawezi kuongea naye tena, kwa sababu tu alikuwa anasimamia kweli na haki, kwa sababu tu alikuwa ni wakala wa Chadema. Sasa tumekuja kwa huzuni nyingi, tumekuja kwa masikitiko makubwa, lakini lazima tuwakumbuke mashujaa wetu. Lemi ni shujaa wetu na tutamkumbuka na kumwenzi siku zote, tutakuwa tunaonyesha mshikamano naye. Sasa kwa sababu tumekuja, tuko na ndugu zangu, tuko na viongozi wengine. Sisi upande wa mkoa tuna mashujaa wengi, na leo tumesema tumtembelee ndugu yetu shujaa wetu Lemi Swalo, na baada ya leo tutaendelea kuwatembelea mashujaa wengine. Kiongozi wangu wa mkoa, katibu wangu wa mkoa atawaeleza hao mashujaa wetu, atawataja kwa sababu tutahitimisha hilo zoezi kesho. Kwa hiyo kesho tutapata orodha kamili ya mashujaa wetu ambao tutawatembelea na tutaenda kuwashika mkono. Na hata hivi leo mimi binafsi niseme nimelipokea tatizo au changamoto ya familia ambayo wameonyesha changamoto kuhusu bima ya afya. Kama chama naomba tulibebe, na tutakwenda kuwaambia na Watanzania wengine tutamkatia bima ya afya ili aweze kupata matibabu yake vizuri. Hilo tumelibeba na hilo tutalifanya, lakini katika hatua ya leo mimi niseme kwa masikitiko makubwa niishie hapa. Nimkaribishe mwenyekiti na ni katibu wangu wa mkoa. Baada ya yeye atakaribisha salamu za kanda, alafu atakaribisha salamu za taifa kwa sababu tuna viongozi wa taifa, na mwisho tutahitimisha kwa kukabidhi Au kushika mkono ndugu yetu kile ambacho Watanzania na wanachama wa Chadema wametutuma tuje tumtembelee na kumshika mkono shujaa wetu. Mungu awabariki sana.
Ndugu zangu wanachama na viongozi wenzangu, Bwana Yesu na asifiwe. Wasalamu alaikum. Peoples, no reform, no reform. Hiyo nimeipenda. Ndugu viongozi na wangu ambao mmekuja hapa, nitambue uwepo wa naibu katibu mkuu wa baraza letu la vijana taifa, dada yangu Reverend Mbugi, ambaye amesafiri umbali kutoka Dar es Salaam na hatimaye ameungana nasi Mbeya ili kuja na kuendeleza kuadhimisha siku ya kutambua mashujaa wetu. Naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha sana. Aidha, vile vile nitambue uwepo wa kiongozi wa baraza la vijana kwa maana ya mwenyekiti wetu wa BAVICHA kanda hii ya Nyasa, kaka yetu na ndugu yangu Victor Bareke ambaye pia naye tuko naye hapa. Kaka yangu karibu sana na tumpongeze kwa makofi vile vile. Aidha, nitambue uwepo wa viongozi wa baraza la vijana, viongozi wa majimbo, wilaya pamoja na kata na wanachama wote ambao mmejumuika nasi, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumekuja mahususi kwa kaka yetu na ndugu yetu Lem kwa sababu ya maelekezo ya chama na upendo ambao mmeuonyesha mara zote pale ambapo makamu mwenyekiti wetu wa chama kupitia kamati kuu alizungumza kwamba kila tarehe 7 tutakuwa na maadhimisho hayo, ambapo sisi walitupa heshima hiyo kama Mbeya na tutayaadhimisha kesho hapo Ndato, lakini kwa tarehe ya leo ilikuwa ni tutembelee wahanga ili kuwajulia hali na kuonana nao, ikiwemo kuwafanyia sala kwa Mwenyezi wetu Mungu wa mbinguni. Dadangu na naibu katibu mkuu, Mbeya tuna wahanga wengi sana. Tuna wahanga kama kaka yetu Swalo ambaye alishambuliwa kwa mapanga, yuko hapa ambaye tumemfikia leo na tumepata angalau shuhuda, kaka yetu yuko pale ambao walishambuliwa pamoja, lakini yeye angalau afya inaendelea kutengamaa. Sisi Mbeya tuna wahanga ambao wengine wako hawaonekani kwa maana ya kutekwa, akiwemo ndugu yetu Chaula, akiwemo kaka yetu Mdude hayupo mpaka leo. Tuna wahanga wengine ambao wamekufa. Wanapata historia, kuna mhanga mmoja kule alikuwa ni mwenyekiti wetu wa kijiji na hatimaye akakamatwa akafungwa gereza la Rwanda na baadaye akawekewa sumu akafariki. Kwa tuna wahanga wengi sana Mbeya ambao kwa kesho nafikiri nitazungumza kiurefu, lakini itoshe kwamba Mbeya tuna wahanga wengi sana. Sisi sote ni mashuhuda, tumesikiliza historia ya kaka yetu Lemu alivyopatwa na majeraha haya. Alipatwa sio kwa sababu zinginezo, ni kwa sababu ya uchaguzi kama ambavyo viongozi wamesema. Ni kwa sababu alikuwa wakala wa Chadema na yeye alikuwa mwenyekiti vile vile wa serikali ya mtaa. Lakini wenzetu kwa hila wakafanya walioyafanya, na hii leo imepelekea ndugu yetu hawezi kuzungumza, ndugu yetu hawezi kulea familia na kuacha mzigo kwa mama na ndugu zake, jambo ambalo hatuwezi tukayaita ni mapenzi ya Mungu. Makamanda Peoples. Sasa hicho ndio kimetupelekea sisi kuja kuonana na ndugu yetu, hatuwezi tukamwacha na tutaendelea kumwombea kesho na kesho kutwa mpaka pale tunaamini ipo siku atatengamana, atarudi kwenye hali yake ya mwanzo. Sasa kwa sababu alishambuliwa kwa kupigania haki na kura za Watanzania ziwe salama, ndo akapata madhira hii, na ndiyo sababu chama chetu mwaka huu tuna kauli na ajenda ya no reform no election, kwamba hatuko tayari tena kuwapeleka watu wetu ili wakashambuliwe kama Remo alivyoshambuliwa. Hatuko tayari tuwapeleke watu wetu na majemedari na wanajeshi ninyi muende mkapata mateso ambayo Remo anayapitia leo, na ndiyo maana tumesimamia ni afadhali tukakosa vyeo vya kisiasa, lakini wananchi wote mkawa salama, ili isionekane tuna uchu wa madaraka kwa ajili ya kuwaingiza hasara kama ambazo kaka yetu anazipitia. Sisi hatuko tayari kama Chadema. Kwa kama chama, na nilete salamu pia za mwenyekiti wangu wa mkoa kakaangu Pius Masaga Kaloli. Tumesema Mbeya ina wahanga wengi na yeye yuko mahala kwingine anaendelea kwa ajili ya kutoa pole kama hizi. Tunavyozungumza kule makao makuu, dada yangu Mbugi anafahamu maadhimisho pia hayo yanafanyika, ambapo baadhi ya wahanga wa mkoa wa Mbeya dada yetu mumewachukua na wako huko Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha jambo kama hili.
Na huko kiongozi wetu na mwenyekiti wetu pia ameambatana nao kwa ajili ya kufanya shughuli kama hii. Kwa hiyo yupo anaendelea na hili zoezi. Niwaombe wana Mbeya, asiwepo wa kuchoka, asiwepo wa kurudi nyuma, mapambano yaendelee. No reform, no election. Ombi langu kwa Watanzania, kwa wana Mbeya, kwa serikali, serikali iache mchezo mchafu, irudi nyuma, itafakari maisha ya Watanzania, irudi ikae kwa pamoja, ili tuwe na uchaguzi wenye uhuru na haki ambao hautaumiza pande zote. Sisi Watanzania na sisi Chadema tuko tayari kushiriki uchaguzi huo, ila kushiriki uchaguzi ambao unapelekea kuumiza watu kama hivi, huo hatuko tayari. Waendelee wao wenyewe, na ndio maana uchaguzi wao umedoda. Na ndio maana uchaguzi wao umedoda. Hakuna chochote kinachoendelea hapa Mbeya. Ombi langu kwa Watanzania, wapo wengi walitamani wangemshika kaka yetu Swalo mkono. Nilikuwa napata historia, na nitumie fursa hii kushukuru familia na kumshukuru mwenyekiti wetu wa kanda na mjumbe wa kamati kuu Joseph Mbilinyi. Kwa napata familia kwa maelekezo kwa kaka kwamba Sugu alikuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha anagharamia matibabu kipindi kile chote ambacho Lemo alikuwa anahitajika kwenda kutibiwa. Na tumesikia hapa shemeji anasema Lemo anahitajika kila mwezi kwenda hospitalini. Nilipokuwa nazungumza na kaka ananiambia kila mwezi panahitaji gharama zisizopungua 200,000. Pamoja na kwamba chama tutakuja kumuona na wanachama wanakuja kumuona, lakini yamkini kuna wakati mwingine tunatindikiwa hatufiki na ndugu yetu anakosa matibabu. Sasa pamoja na kwamba chama tumesema tutakwenda kulishughulikia swala la bima la afya, ukweli ni kwamba tuna Watanzania wengi sana wenye moyo wa huruma ambao wangetamani kumchangia ndugu yetu na kaka yetu ili arejee kwenye afya yake ya kawaida. Nitaomba nitoe namba yake ya kaka ambayo nimepewa hapa, ili Mtanzania yeyote anayewiwa kwamba anaweza kumchangia ili ndugu yetu arudi kwenye hali yake ya awali, na atamchangia, na uzuri inasoma majina yake kama yalivyo. Namba hii ni namba ya mtandao wa Voda. Kazi yake kubwa ni kumwombea na kutuma chochote huko. Namba ni 075 44 77 11, mwisho inamalizika na 2. 075 44 77 11 2 mwisho. Hiyo ndo namba inakuja kwa majina ya Lemi Swalo. Kwa hiyo hiyo ndo namba ya kaka yetu Lemi ambayo Watanzania walioko ambao hawajapata fursa, aidha wangetamani kumchangia chochote, basi watachangia kwenye namba hiyo. Vile vile kama mkoa na viongozi wetu wa kitaifa, kuna bahasha ambayo tunakuja nayo, lakini vizuri wapo viongozi wangu wa kitaifa, basi hiyo bahasha atatukabidhi kiongozi wetu yule ambaye atakuwa wa mwisho kwa niaba yetu. Aidha, niendelee kuwashukuru wanachama, niwashukuru viongozi kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa michango yenu. Tusichoke, sisi tutabebana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe.
Mimi naitwa Victor Baleke, ni mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA kanda ya Nyasa, kanda yenye mikoa mitano. Leo kwa ratiba yetu ya kikanda tulikubaliana na tuliarrange kwamba tuungane na wenzetu wa mkoa wa Mbeya, hususan jimbo la Uyole kwa wilaya ya Mbeya mjini. Lakini tulipofika hapa tumefika moja kwa moja kwa muhanga ambaye kwa chama tunamtambua kama ni shujaa wetu, kaka yangu Lemi Swalo. Kwa bahati nzuri, pamoja na mwenyekiti wangu wa vijana wa kanda, Lemi nimemfahamu muda mrefu. Alikuwa ni kijana mpambanaji wa maisha, lakini na pamoja na harakati za kupambania nchi yetu hii. Leo nimesikitika kumuona Lemi ambaye nilikuwa namfahamu kipindi cha nyuma na hali alionayo leo. Ndugu zanguni wa Tanzania, ndugu zangu wana Chadema, cha kwanza nianze kwa kumpongeza shemeji yetu, mke wa kaka yetu Swalo. Tukutie moyo dada, pamoja na ushujaa wa Lemi, tukutambue na wewe kama ni shujaa wetu. Lakini zaidi watu mliomzunguka Lemi, Chadema sio kwamba kuna mtu anaitwa Chadema. Chadema ni nyinyi ambao mko hapa. Kama kuna watu watasema Chadema watakufa, manake tafsiri yake sisi ambao tuko hapa tutakapokata tamaa ya kupambania nchi yetu. Lakini kwa hali ninayoiona kwa wanambeya, kwa hali ninayoona watu ambao mko hapa, mapanga yaliyopigwa Lemi hayajatukatisha tamaa. Vurugu zilizofanywa na wana CCM dhidi ya makamanda wetu hawa bado hazijatukatisha tamaa. Ninachotaka niwatie moyo Familia. Lemi mnayemuona hapa, sisi hii siku imetengenezwa mahususi. Kuna siku historia nchi hii ambapo itaondoka CCM, jina la Lemi litatajwa kwenye watu waliopambania hichi kitu. Kwa hiyo tumekuja leo pamoja na mambo hayo, watoto wa Lemi kesho watakuja kusikia kwamba jina la baba yao alikuwa ni shujaa mmoja wao waliopigania chama hiki, alikuwa ni shujaa mmoja wao waliopigania nchi hii. La mwisho sio kwa umuhimu, Chadema tumesema no reform. Sasa tutakwenda zaidi. Niombe naibu wangu taifa, tukiacha reforms za uchaguzi, reforms tunazolitaka zaidi, serikali iache kujadili na wanasiasa peke yake, isijadili na Heche peke yake. Wako wakina Lemi hawa, tunaweza tukakubali tukaingia kwenye uchaguzi huko, lakini tuna maumivu ya kina Lemi hayawezi kutupa baraka za kushinda. Kwa hiyo mimi nikishukuru chama chetu kwa kukubali kuahirisha uchaguzi. Kupitia hilo tumepata tafakuri ya kina ya kujua kwamba kuna watu waliokijenga chama hiki mpaka kimefikia kwenye nguvu hii. Na Lemi huyu alikuwa mwenyekiti wa mtaa huu. Mimi amewahi kunisimulia akiwa yuko mzima kwamba kwenye mtaa wake ndio mwenyekiti aliyefanya mambo makubwa hapa. Amenisimulia kwamba hapa alikuwa akiwa mwenyekiti wa mtaa, wameweka mahema, walitengeneza viti vya huu mtaa, kitu ambacho CCM hawakuwahi kufanya. Sasa kwa kumzuru Lemi, kuna mamia ya watu wa eneo la Uyole wamepata madhara. Tuombe Chama cha Mapinduzi kama kinataka kureconcile, kufanya labda reforms, tuanze kufanya reconciliation na familia za kina Lemi hawa. Kwa kusema haya machache, niombe niwape salamu za mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Lemi ni mpambanaji wake, amempambania sana kwenye ubunge, anasema hilo, lakini pia anasema ameshawahi kufanya mambo kadhaa kwa familia. Kwa muono mpya tutakwenda kufanya setup. Ameshazungumza mwenyekiti wetu wa BAVICHA na katibu wetu wa mkoa. Nafikiri kupitia hili tuanze kufanya tafakuri mpya, tuone. Ukijiona wewe umeamka salama, ujue mtoto wa Mdude hajaamka salama. Ukiona wewe unaweza kula kilo moja ya nyama, ujue Kamanda Lemi hawezi kuingiza shilingi 100 sasa hivi. Tutengeneze moyo wa upendo, at least walau kila ukiamka alfajiri ujue kwamba unaweza kuta siku za mbeleni wewe ukawa kwenye hali ya nani, ya Lemi. Tukiwa na huo moyo tutavutia watu wengi kuto kuogopa madhara yanayotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Peoples power. Mwisho mkuu wetu.
No reforms. No election. Asante. Naitwa Reverend Mbugi, ni naibu katibu wa BAVICHA Tanzania Bara. Ikiwa ni mwendelezo wa wiki ya mashujaa, na leo ni zamu ya Mbeya, ikiwa leo ni tarehe 6 na kesho ni tarehe 7, kesho ndo hitimisho yetu. Leo tumeamua kuja kushirikiana na watu wa Uyole, watu wa Mbeya, watu wa kanda ya Nyasa kuja kumtembelea ndugu yetu Lemi, shujaa wetu ambaye alipata madhira ambayo hayakutokana na watu wa Marekani, hayakutokana na watu wa nje ya bara la Afrika, yalitokana na Watanzania wenzetu, maskini wenzetu wenye ngozi nyeusi kama sisi. Sisi baraza la vijana tumegawana majukumu. Mwenyekiti alitamani kuwa hapa, katibu alitamani kuwa hapa, lakini wana majukumu mengine kwa sababu mashujaa wapo Tanzania nzima, kwa hiyo wapo huko. Hivyo mimi leo ninawakilisha mwenyekiti wakili msomi Deogratias Mainyila, katibu mkuu Dua la Mzito na wengine ambao wametawanyika maeneo mengine. Tuseme tu kwamba tunatambua mchango mkubwa wa mashujaa ambao wameutoa, na ndio maana sisi tuko hapa, hatujasaliti mapambano, kwa sababu ukisaliti mapambano umesaliti damu ya Lemi ambayo ilimwagika, umesaliti damu za makamanda wengine kama alivyosema katibu wa mkoa wa Mbeya kwamba wapo makamanda wengine, mashujaa wengine wengi mkoa wa Mbeya ambao wengine hawajulikani waliko, akina Mdude Nyagali, akina Shadrack Chaula. Kwa hiyo sisi mnaotuona hapa hatujasaliti mapambano, hatujasaliti damu yao, ndio maana tuko hapa. Kabla ya madhira kumtokea ndugu yetu Lemi, alikuwa mpambanaji, alikuwa na uwezo wa kutafuta shilingi 100 na akalipa kodi. Alikuwa na uwezo wa kusomesha watoto wake kwenye shule nzuri, wakapata elimu nzuri, waje wamsaidie baadaye, wasaidie taifa kwa ujumla. Lakini leo hii tunapomuona hapa hawezi kwenda kutafuta pesa, Hawezi kulipa kodi tena kwa sababu hana uwezo huo tena, na waliomsababisha ni Watanzania wenzie, na kilichosababisha ni uchafuzi ambao wanatarajia tena kuufanya. Kwa hiyo ndio maana sisi Chadema, Baraza la Vijana, pia tunaendelea kuhimiza kwamba tukiingia tena kwenye uchaguzi huu ambao sio wa huru na haki, ina maana tunaenda kutengeneza watu wengi tena kama Lemi ambao watakuwa wametokana na uchaguzi usio huru na haki. Mithali 29 mlango wa 2 inasema wenye haki wakitawala nchi hufurahi, lakini wasiokuwa na haki wakitawala watu huugua. Na huku ndiko kuugua kwa watu. Watu wanapopotelewa na ndugu zao wanapata maumivu, wanaugua. Watu ambao ndugu zao wamekuwa vilema hawawezi kufanya kazi tena, hawawezi kuingizia kipato familia zao, hawawezi kusomesha watoto wao. Huko ndiko kuugua kwenyewe. Kwa hiyo upi ni ujumbe wangu leo hii kwa watu wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla? Hakuna sababu tena ya kutengeneza watu wengine tena ambao hawataweza kufanya kazi kwa mikono yao kutokana na uchaguzi usio huru na haki. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wa Mbeya ni kwamba tunapoingia tena kwenye uchaguzi usio huru na haki, tunaenda kuzalisha watu kama hao. Tunaenda kuwapa watu ambao wanajali mioyo yao kuliko kujali Watanzania, watu ambao wanajali vipato vyao kuliko kujali watu wanaowapa mamlaka. Watu wa Mbeya, tunaleta shukrani zetu kama Baraza la Vijana na chama kwa ujumla, pale ambapo mlisikia tu kwamba kutakuwa na siku ya mashujaa ambayo imetangazwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, hamkusita, moja kwa moja mkaanza kuingia kwenye mifuko yenu kutafuta chochote kitu ili kuweza kuzishika mkono familia hizo. Kwa hiyo watu wa Mbeya tunawapongezeni sana kwa kutambua hilo. Mmefanya juhudi, mmekusanya kile kidogo mlichonacho, sio kwamba mnacho kingi, lakini mmejali pia familia hizi ambazo zinapitia changamoto. Kama alivyosema mama pale kwamba ndugu yetu Lemi anatakiwa kuhudhuria kliniki kila mwezi na kila mwezi takriban 200,000 inahitajika. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Mbeya kwa juhudi yenu, kwa umoja wenu na upendo wenu ambao mmeendelea kuonyesha kwa familia ya Lemi. Na niwaase tu watu wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla tuendelee kumkumbuka ndugu yetu, kwa sababu madhira haya hakuyapata akiwa anashabikia Simba au Yanga. Madhira haya aliyapata akiwa anapambania ukombozi wa taifa hili, ukombozi wa kizazi hiki na kijacho. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba mkononi mwangu nina bahasha ambayo watu wa Mbeya wamechanga 220,500 kwa ajili ya kumshika mkono ndugu yetu pamoja na familia yake. Lakini sio kwamba ni hii tu, hapana. Pia watu wa Mbeya wanaandaa cheti kwa ajili ya kumkabidhi ambacho ni ukumbusho wa juhudi alizozifanya za ukombozi mpaka hapa alipofikia leo. Lakini kwa sababu wapo mashujaa wengi, basi kile ambacho watu wa Mbeya wametafuta kimegawanywa maeneo mbalimbali kwa mashujaa wengine wengi. Wapo mashujaa wengine ambao walifungwa, wapo ambao walitekwa, wapo ambao wamepotea hatujui waliko. Kwa hiyo hiki kidogo tunakikabidhi kwa familia ya ndugu yetu Lemi ili kuendelea kuwatia moyo, kuendelea kuonesha kwamba hawapo peke yao, sisi pia tuko nao.
Tunashukuru. Mungu awabariki.
Asante sana. Hapa tuko kwenye familia ya ndugu yetu Lemi Swalo na wanachama na wananchi wengine wote, kwa upendo mkubwa kabisa tumekuja kutembelewa kwenye familia yetu hii ya Lemi. Lemi ni shujaa kweli kweli, amepita madhila mengi pia. Lemi alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Asanga na ndiye mwenyekiti ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye uongozi wake, lakini katikati ya uongozi wake, muda mchache baada ya kushinda 2015 hapa tukapatwa na shida kidogo, alivamiwa na walimpiga nondo kichwani 2016. 2018 ndugu yetu Lemi, kama mashujaa walivyoelezewa, Lemi ameelezewa. Tunashukuru kwamba chama na wananchi wametambua umuhimu wa Lemi na madhila aliyopitia. Kwenye uchaguzi mdogo wa 2018 Ndugu yetu Lemi kama mnavyoona huwa na makovu, alipigwa mapanga kichwani, ambayo mapanga amepelekea ndugu yetu Lemi alipatwa na stroke, yani kwanza alipooza. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu leo hii Lemi angalau hata anatembea, japokuwa hata kidogo saizi vidole vinakunja, bado tunashukuru pia wananchi na wanachadema kwa maana bado wanaendelea kupambana kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo madhila aliyopata Lemi, leo hii ndugu yetu Lemi haongei, azungumzi kama mlivyoshuhudia. Kuna watu tulikuwa tukiwaambia bwana Lemi haongei, walikuwa wanajua tunatania, lakini nashukuru kwamba wengi wao mmekuja, mmemuona hapa, yuko na shemeji yetu hapa. Sisi kama familia, kama washikaji zake, huwa hatukauki kuja nyumbani, lakini tutoe shukrani zetu sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa afya ya Lemi na kwa afya ya familia pamoja na watoto. Baada ya Lemi kupata hiyo shida ile usiku alipokuwa amepata hiyo shida ya kupooza, aliwasiliana pamoja na familia, waliwasiliana na Stani, Stani tukawasiliana na sisi wengine, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Jongo, tulipata muunganiko usiku ule ule kutoka kwa simu ya Stani alipotupigia, tukawasiliana na Mheshimiwa mbunge wakati ule Joseph Mbilinyi Sugu. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Tukatoka pale usiku huo, asubuhi alfajiri tukaelekea hospitali ya Ikonda kupata matibabu. Matibabu Ikonda ikashindikanika, tukapewa rufaa, tukaelekea Dar es Salaam Muhimbili, lakini pia Mheshimiwa mbunge aliweka mkono wake pamoja na familia na familia ya wanachadema wote. Mungu awabariki sana wanachadema. Hamkutuacha mbali kama familia ya Bwana Lemi hapa, tulikuwa pamoja. Lakini baada ya kutoka Dar es Salaam pia shemeji amezungumzia kuna kliniki inahitajika. Lakini pia kwa upendo mkubwa pia Mheshimiwa mbunge Sugu kwa sehemu kubwa sana aliperform kuhakikisha hii hali mpaka inafikia hapa. Kwa wakati ule matibabu ya Lemi kwa mwezi yalikuwa na gharimu 100,000 kama na 60,000 na sehemu, lakini Mheshimiwa mbunge Sugu aliingilia kati. Yamezungumziwa pia masuala ya bima hapa, nikaona tuliweke jambo hili sawa. Mheshimiwa mbunge alikuwa anapambana kuingiza miamala kwa ajili ya matibabu ya Lemi, na yeye alikuwa apokee mtu mwingine, alikuwa anapokea shemeji. Ndio hivyo mama? Hela ilikuwa inaingia kwa shemeji, na siku zote ratiba ya kliniki ilikuwa inafuatwa kadri inavyowezekana. Tulidiscuss kuhusiana na swala la bima, lakini niwashukuru sana Chadema kwa kuliona na kulipa ukubwa mkubwa zaidi. Huenda pia Mheshimiwa mbunge tutakuwa tumempokea baadhi ya mambo. Bima itadili mpaka na watoto, nafikiri Mheshimiwa Chonya ataangalia ama kama chama kitaangalia, lakini kwa nafasi ya kipekee pia Mheshimiwa mbunge Sugu amefanya kwa miezi ya kutosha kabisa, na lengo la bima tulilizungumza, lakini nani Mheshimiwa Sugu akasema sasa kwamba tukikata bima mpaka ije bima, huyu bwana ile bima ni kubwa ilikuwa inahitajika, huyu bwana bado hayo muda hiyo kliniki haitasubiri nini bima. Naweza kusema kuna sehemu kama chama tutakuwa tulichelewa kidogo kuendana na mwendo wa mheshimiwa mbunge. Kumbe wakati mheshimiwa mbunge anadili na kliniki ya mwezi, tungekuwa tumedili na bima, japokuwa bima tulikuwa tumeiongelea, ila sasa mheshimiwa mbunge akaona kwamba bima mpaka ianze kufanya kazi kwa hali ya ndugu yetu Lemi kidogo tutakuwa tumechelewa. Kwa hiyo tukajikita moja kwa moja kupambana na gharama za kliniki. Kwa hiyo kipekee kabisa tumshukuru Mheshimiwa mbunge Sugu kwa moyo wake aliojitolea, lakini pia wanachama wa Chadema nchi nzima tuwashukuru sana, hamjatuacha, na tunaomba muendelee kututembelea kwenye familia yetu hii. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema tunawashukuru sana. Kwa nafasi ya kipekee kabisa viongozi wangu wa bonde la Uyole, kiwepo na Stani na mwenyekiti na watu wengine wa bonde la Uyole, Mungu awabariki sana kwa upendo mlioonyesha, ni watu wenye upendo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia tuwashukuruni sana kwa kututembelea, tunawakaribisheni Tena jamani, karibuni tena, kila mnapopata nafasi tunaomba mfike hapa. Ndio nyumbani kwetu alipozaliwa kaka Lemi, kwa hapa ni pa wazazi wetu. Karibuni sana.
Chadema no reform. Unajua kuna vitu unaweza ukasema sijui unazungumzaje, lakini kitu cha kwanza ni kuwashukuru wanachadema kwa kupoteza muda wenu kuja hapa, kwa sababu swala hili ni kupoteza muda, lakini kwa upendo wenu ndio mmejitoa mmefika hapa. Hili ninaomba liendelee hata kwa mwingine linayoweza kumtokea. Kisiasa kwa kweli siasa ya Tanzania haiko sawasawa kabisa. Ipo kwa ajili ya maslahi ya watu walio nacho na wasio nacho. Wanaotakiwa kuwa kwenye madaraka wanalisishana madaraka kwa sababu wana nguvu ya fedha. Sasa hivi tunakoelekea hii nchi, serikali inapiga mahesabu. Hawa wakubwa watatu sijui wanne waliokuwepo juu wanapiga mahesabu. Kama kuna shilingi 1000 wao wakiwa na 500, nchi nzima tunakuwa na 500. Katika mgawanyo wa shilingi 500 kumteka maskini ni rahisi sana, kwa sababu huyu ana 500. Na ndio maana unakuta unaambiwa fanya hivi, utafanya kwa sababu huna kitu. Unamkuta mtu asubuhi mpaka jioni unang'ang'ania shilingi 5000. Ukimuuliza kesho anasema mtoto hana ada. Unalikuta jitu zima limevaa t-shirt nani kama mama, alafu lina degree halina kazi. Kwa hiyo utasema hawa watu wana akili? Alafu unamkuta mzazi amevaa suruali, sasa hivi suruali hata shilingi 2000 unapata, lakini imepigwa kiraka huku cha shilingi 1000. Alafu ana watoto wana degree wako wanne, hawana kazi, lakini anasema nani kama mama. Sijui tunaipeleka wapi nchi. Ukianza kutizama sijui tunaipeleka wapi, ili tuendelee kutawaliwa ama tuendelee kuongoza, ili watu hawa wanataka utawala, hawa hawataki uongozi. Na mimi mtu wa Chadema yoyote anayekuja kwangu kunisalimia, ile biashara ya kusemaga bwana sijakuona, nafikiri uliunga juhudi, hiyo biashara ikome kabisa kwangu. Juhudi mimi ningeunga toka nilikotoka. Chadema mimi imenizikia baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa ni mwana CCM kindakindaki, lakini aliyezikwa pale ni baba, Chadema ndio imemzika baba yangu. Leo mnasema niunge juhudi, niunge juhudi gani? Baba yangu mwenyewe alisema we baki huko huko, ila mimi huko sio nimemshawishi, kwa sababu huko sisi tuna shilingi 10 10 tumalizie uzee. Sasa baba yangu alisema nibaki huko, alafu tena mimi nyinyi mwingine anasema umeunga juhudi. Kweli una akili timamu kweli? Kwa hiyo kimfumo, jamani, tupendane, tuwe tuna moyo wa kupendana. Chadema sasa hivi nimeona kuna kitu kimoja ambacho kinanisikitisha sana, upendo unapungua. Lakini unamkuta mtu ni mwanachadema kindakindaki, anakwambia ukija kwenye nani, kwenye matukio upendo unapungua. Tunaomba tuongeze upendo, tupendane. Linapotokea tukio halina taarifa, wala mtu hakupenda awe na madhara, anapenda awe yani kama mtu angekuwa anaweza kujiandaa kwamba kuna madhara fulani, hata hela tungekuwa tunajiandaa. Hata leo mimi nilimwambia, unapokuja ofisini kwangu ukiwa umekuja umenuna, usio unakuja. Wewe unakuja unatabasamu na mimi napata nguvu. Jamani, no reform, no election.